Singida Kuchele, ndivyo ambavyo tunaweza kusema ligi ya wanawake mkoa wa Singida inatimua vumbi kuanzia siku ya kesho, na moja kwa moja tumezungumza na mwenyekiti wa chama cha soka cha wanawake mkoa wa Singida na pia ni mstahiki meya Yagi Maulidi Kiaratu. Yeye anasemaje kuelekea michuano hiyo?
Leo tulikuwa na kikao cha wadau kuelekea msimu huu wa ligi ya mwaka 2025 ambayo itaanza kesho tarehe 25 mwezi wa kwanza. Moja ya mambo tuliofanya ni pamoja na kujadili na kushauriana namna ya kuendesha ligi hiyo, lakini pia tumetumia nafasi hiyo kugawa vifaa vya michezo ikiwepo mipira. Kwa kweli kikao kimekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu tumesikiliza ushauri, changamoto wanazokutana nazo, kwa sababu kikao hichi kilihusisha wadau mbalimbali wakiwepo chama cha makocha, marefarii wa timu zinazoshiriki, lakini na viongozi wa makocha wanaofundisha, lakini na viongozi wa mkoa na pia chama cha marefarii. Kwa hivyo tumesikiliza kila upande, tumeshauriana, lakini tumejifunza namna nzuri sasa ya kuendesha ligi hii ili izidi kuwa na ubora zaidi. Ni waombe wananchi wa Singida, pamoja na kwamba michezo ni burudani, michezo ni afya, michezo ni urafiki na mahusiano, lakini bado michezo ni ajira. Niwaombe wajitokeze kwa wingi kupata burudani hiyo, lakini pia wale wanaohitaji vipaji ndio wakati mzuri wa kuangalia na kuwasajili wachezaji wazuri. Ligi yetu imeanza kutoa mafanikio. Leo hii kuna wachezaji wanacheza ligi ya England, kuna wachezaji wamesajiliwa JKT juzi. Kwa hivyo ni nafasi nzuri sasa watoto kuonyesha vipaji na hatimaye kupata ajira. Wazazi ni waombe sana waelewe kwamba ile dhana ya kusema kwamba kucheza mpira ni uhuni imepitwa na wakati. Mipira sasa imekuwa na faida, ni ajira kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo wawape nafasi, wawasapoti watoto wao kushiriki, kuonyesha vipaji vyao.
Tuko hapa kufanya tathmini, kuongezana, kushauriana juu ya ligi yetu bora katika mkoa huu wa Singida. Hii ligi wakati tunaingia madarakani alitutembelea katibu mkuu wa shirikisho Comrade Kidau, na tulikaa naye pale ofisini. Moja katika mazungumzo ambayo tulikuwa tunafanya wakati ule, akatupa hii idea akasema, kwa mikoa kama Dar es Salaam wanapata privilege kubwa sana, kwa sababu vitu vingi vya TFF vinakuwepo pale. TFF wanapopata mpango kazi wote wa kufanyia majaribio, maeneo mepesi yanakuwa pale. Lakini sisi kama vyama vya mikoa tunaweza kufanya sample kwenye manispaa, maeneo ambayo kijiografia yanafikika na yanaweza yakatengeneza mashindano kwa wepesi. Akatuambia mnaweza kuwa na ligi ya wanawake, lakini mnaweza kuanza kwenye pilot kwa manispo peke yake, kwenye zile shule ambazo ni za wanawake za maeneo yale. Kutoka wakati ule mpaka leo, mwenyekiti wetu wa chama cha mpira wa miguu cha wanawake amekuwa sponsors namba 1 kwenye hii tournament. FA tunafanya pale tunapokuwa na uwezo tunafanya, lakini asilimia 99 au asilimia kubwa zaidi ya mashindano anayabeba. Ndugu zangu, sio jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana sana. Mashindano haya ndio imekuwa brandi kubwa ya mashindano yetu ya Singida ukiondoa Premier.
Mstahiki Meya, mimi nilikuwa nafikiri unafanya yale ya kijamii ambayo na mimi nimo ndani yake, kwa moyo ule ule kumbe unafanya zaidi ya yale ambayo mimi nilikuwa nayatambua. Na mimi lazima niseme Mwenyezi Mungu akubariki sana, hususan kuangalia kundi hili la wasichana. Unafanya jambo jema, lakini yote fanya jambo jema, na sisi kama wadau au watu wanaoburudishwa na michezo tutakuwa nyuma nyuma tukiangalia huko mambo mazuri ambayo mnayatengeneza kwa ajili ya Singida. Mimi Mimi niwatakia kila la heri sana. Walivyosema mgeni rasmi, tunatamani tuone wadada hawa naitwaje hiyo ifike roba fika, nikaona wanafanya kitu kama sikukielewelewa, lakini baadaye nikaja kukielewa vizuri kwamba kuna watu wana ile nguvu ya ziada ya kujitoa kwa ziada. Mtu unaweza mpaka unataka kumhurumia, unaona mbona kama anajibana kwenye mambo mengine, lakini kumbe anapanda katika nia iliyo njema, ili angawa kesho na kesho kutwa anaweka alama na watu wanajivunia. Ndivyo wewe mgeni rasmi. Kwa kweli Singida tusipokuunga mkono tutakuwa tumekosea sana. Tunafanya mambo ya msingi sana, lakini viongozi wa chama cha mpira mnafanya mambo ya msingi sana, na ninyi nyote mnafanya mambo ya msingi sana. Sisi tunaongoza jamii tunajua makundi haya mnayoshirikia namna ambavyo yalikuwa yametelekezwa, lakini tukijumuika hivi maanake tutasogea, nchi yetu itasogea, lakini ndio ajira. Yaani kwenye mpira na michezo mingine ndio imekuwa ajira. Sasa moja kwa moja, au siku moja ananiambia sisi leo kuna msichana tumsafirisha anaenda kufanya interview kwenye timu fulani. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa mimi natamani nisikie mwingine ametoka Mtamaa, nisikie wa Mtamaa, mwingine ametoka sehemu mbalimbali, lakini pia kata zote 136 natamani tutoe wasichana kwenye mkoa huu wa Singida. Kwa asanteni sana.
Kwa majina naitwa Joseph John Mlole, ni mkurugenzi mtendaji wa Singida Green Sport Academy ilichopo ndani ya mkoa wa Singida.
Ndio. Mmejiandaa.
Sisi kama Singida Green Sport Academy tumeweza kuandaa timu yetu ya kike kuhakikisha kwamba wanakwenda kuleta competition katika mashindano haya ya timu za wanawake mkoa wa Singida, kwa sababu ni mara yetu ya kwanza, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tumeweza kuyafanya tunaweza tukaleta ushindani na kuhakikisha kwamba kituo lakini pia mabinti ambao tunawasimamia wanaweza kufanikiwa katika masuala mazima ya maisha yao, kwa sababu saizi mpira wa miguu kwa pande zote, kwa kiume na wa kike pia ni ajira. Niombe tu wadau na wapenzi wa soka walioko ndani ya mkoa wa Singida na nje ya Singida, saizi unaweza ukaona hizi mechi za timu za kike ni kama vile watu wanapoteza muda, lakini wenzetu waliowekeza kwa muda mrefu saizi wanapata mafanikio, kwa sababu unapowekeza kwenye timu hizi saizi timu za kike watu wanazitolea macho, kwa maana kwamba watu wanafuatilia kwa ukaribu nini kinafanyika katika hizo timu za kike. Lakini pia tunaona faida, watoto wetu wa Singida wameanza kupata fursa timu za ligi kuu, lakini pia timu za taifa ambazo wanakwenda kuwakilisha mechi za kimataifa pia. Hiyo ni faida. Niwaombe tu wazazi wenye watoto wa kike ambao wana vipaji vya kucheza mpira wawaruhusu watoto wao kuja kushiriki na kuungana na wenzao waweze kutimiza azima yao ya kucheza mpira wa miguu.
Jina naitwa Abdul Mbotoni, ni kocha wa Singida Rising Stars. Imekuwa ni vizuri kufanya kikao kikubwa kama hiki na mwenyekiti wa CRWFA pamoja na mwenyekiti wa FA mkoa na vyama affiliated kama vile Frati, Sirefa na TAFCA. Ni jambo zuri kutuunganisha kwa pamoja na viongozi hao, lakini tumepeana ABC za mwisho kuelekea kwenye mashindano yetu ambayo yanakwenda kuanza kesho. Kimsingi ligi yetu ina morali sana, yani kuanzia kwa walimu mpaka wachezaji, na tunaamini kama tulivyosema na tunaendelea kusema kwamba itakuwa ni bora zaidi ya msimu uliopita. Kikubwa tunawahimiza mashabiki wajitokeze viwanjani kwenda kuangalia burudani na kuwasapoti mabinti hao wa Singida wakiwa wanafanya shughuli hii ya mpira wa miguu. Kwanza tunamshukuru sana mwenyekiti wa CRWFA kwa kutupatia vifaa, lakini pia ametuahidi mambo mengine makubwa zaidi kwa sababu tunategemea kunaweza kukawa na vifaa vingine katikati ya msimu au mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, vifaa hivi vitaenda kuwa motisha na chachu ya sisi kuendelea kufanya vizuri katika ligi hii.
Majina yangu naitwa Sara Bongi, ni katibu chama cha waamuzi mkoa wa Singida. Binafsi nimefurahishwa na kikao kilichofanyika siku ya leo. Kwa mara ya kwanza tumeshiriki na ili tuweze kuona namna gani ligi inaweza ikaendeshwa kwa ubora, na kiukweli mimi nimefarijika. Tumekaa kama familia kwa sababu imeonekana lengo letu ni moja, ili kuona watoto wetu wanacheza na wanaweza kupata nafasi ya kwenda hata kucheza timu ya taifa na vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kipekee nimpongeze mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wanawake Mstahiki Meya kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Tunapofikia sasa, huu ni msimu ni mwaka wa 5 akiwa anaisimamia ligi, lakini pia akiwa anaifadhili. Kipekee kwa kweli Mungu ambariki, kwa sababu kuwashika mkono watoto wa kike ni jambo jema sana. Kwa hiyo kipekee nipende kumpongeza, lakini mimi kama katibu wa chama cha waamuzi mkoa tunaahidi ya kwamba tutasimamia ligi vizuri na pamoja na kuhakikisha tunapanga waamuzi ambao wana ubora wanaoweza kuchezesha hii ligi, kwa sababu ndio anaenda kutoka bingwa ambaye ataenda kushiriki ligi ya kanda na hatimaye kupanda kwenda ligi kuu ya wanawake. Tunatamani na sisi pia kuona kwamba Singida tuna timu ambayo iko ligi kuu ya wanawake Tanzania bara.
Mimi ni Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow. Endelea kutazama Chamber Talkshow, fuatilia nasi kupitia YouTube channel yetu kwa maana ya mitandao pia ya kijamii. Kwa heri na siku njema.